ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walaha, amma ba'd. Tuendelea na darsa yetu ya kila Alhamisi inayofanyika hapa katika Markaz Swalihin al - islamy, darsa iliyoanzishwa na mzee wetu kwa miaka mingi, kisha ikashikwa na mudiri wetu Ustadh Muhammad kwa miaka mingi, na sasa tujaribu jaribu na sisi kuipeleka darsa hii mpaka pale ambapo tutakoma. Na leo katika kitabu cha RIYADHUS-SWALIHIN tuanza katika mlango babu ta'dhimi hurumatil muslimin wa bayani huquqihim washafaqati alaihim wa rahmatihim. Babu ta'dhimi hurumatil muslimina, huu ni mlango wa kutukuza hishma za Waislamu, wa bayani huquqihim, na ni mlango wa kubainisha haki zao, yani Waislamu, washafaqati alaihim, na kuwa na kite juu yao, yani huruma, wa rahmatihim, na kuwasikitikia wao. Kwa hiyo huu mlango ambao tutauanza, ndani yake tutasoma mambo yasopungua manne. Kwanza, katika mlango huu tutazipata hadithi pamoja na aya zinazozungumzia hishma ya Muislamu mwenzako, hurumat. Hurumat ni jambo lolote ambalo hufai kumvunjia Muislamu mwenzako, ikiwa ni la mali ama ikiwa ni la heshima. Ikiwa Muislamu mwenzako ana mali, wewe ukenda ukampora ile mali ama ukamdhulumu kwa namna yoyote, hiyo ndiyo hurumat. Sasa wewe umevunja heshima ya Muislamu mwenzako. Hurumat ni ikiwa Muislamu mwenzako heshima yake ni nzuri, sum'a yake ni nzuri, watu wamtaja vizuri, wewe ukataka kumvunjia heshima yake, ukataka kumvunjia cheo chake, kumteremsha daraja yake, hiyo ndiyo hurumat. Sasa kitu cha kwanza tutasoma hurumatul muslimin, ambapo hurumat twafasiri heshima kwa maana jambo lolote ambalo hufai kumvunjia Muislamu mwenzako, la kwanza. Na katika mlango huu huu pia tutabainisha wabayani huquqihim, kubainisha haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Na katika mlango huu huu pia washafaqati alaihim, tutasoma kuwa na kite. Kite ni huruma, kite ni sikitiko, kuwa na sikitiko juu yao hao Waislamu wenzako, wa rahmatihim, na kuwasikitikia wao. Haya yote mambo manne ndo ambao tutapita nao katika huu mlango tulioko. Na mlango huu haupungui hadithi 18.
Una takriban hadithi zisizopungua 18, na kuumaliza kwa kikao kimoja mlango mzima wa hadithi 18 itakuwa ni wakati mwingi sana. Kwa hiyo tutaangalia zile tutakazoziweza, lakini tukifaulu pia kuzigawanya nusu kwa nusu pia itakuwa ni uzuri zaidi, ili Alhamisi inayokuja inshallah tumalize zile zilizobakia. Lakini kama kawaida Riyadhus-Swalihina hii ya Al-Imamu An-Nawawi, kwanza ni mpaka akuwekee aya ambazo zazungumzia yale maudhui unaotaka kuyapitia hadithi zake. Na aya kwanza ambayo tumewekewa hapo, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waman, na yoyote ambaye kwamba yuadhim, yuwatukuza hurumati llahi, hishma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa khairul lahu, basi hilo ni bora kwake yeye, inda rabbihi, mbele ya Mola wake. Yaani yoyote katika sisi na mwingine ambaye yuwatukuza hishma za nani? Na hapa hurumati tafasiri hishma, lakini makusudio katika hapa kwa Mwenyezi Mungu makusudio ni hukumu. Anayetukuza hukumu za Mwenyezi Mungu, yani hili Mungu ameniharamishia yeye yaliacha, hili Mungu amenihalalishia yeye alifanya, hili mimi nimeamrishwa yuamrishika, hili mimi nimekatazwa yuakatazika. Mtu ambaye ana tabia ya kutukuza, tolewana, hukumu za nani? Za Mwenyezi Mungu, fahuwa khairun lahu inda rabbih, ajue kwamba kutukuza huko ni bora kwake yeye mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, itakwenda kumnufaisha yeye mwenyewe siku ya Kiyama. Sasa aya hii kwa hakika ukiangalia haiendani na mlango. Mlango umesema heshima za Waislamu, ama sio? Na hii aya imezungumzia hurumati la za Mwenyezi Mungu, hukumu zake, lakini taban yaendana na mlango. Yaendana na mlango kinamna gani? Kwamba siku zote ni ule msemo tunaousema sisi, ambaye hawezi kumtambua Mwenyezi Mungu basi wewe pia hawezi kukutambua. Ambaye hawezi kutukuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu yako wewe pia hawezi kuyatukuza. Sasa kunapowekwa aya inaozungumzia hukumu za Mungu uzitukuze, tafsiri yake ukizitukuza hukumu za Mungu ndio umeshatukuza na hukumu za nani? Mwanadamu mwenzako Muislamu. Kwa sababu aliyekwambia Muislamu mwenzako umfanyie haki hii nani? Mwenyezi Mungu. Unapotekeleza ile hukumu huwa wewe umetekeleza hukumu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hurumati llah hizi zilotajwa hapa ndizo hizo hizo ambazo ukizifanya huwa umeshamfanyia Muislamu mwenzako. Kwa hiyo wewe ukiwa na jirani, ala sabili almithal, ukawa mfanyia wema jirani yako, si umetii maamrisho ya Mungu? Kwa hiyo kutii kwako maamrisho ya Mungu ndio kulokupelekea wewe kutekeleza haki za nani? Za jirani yako. Kama hungetii maamrisho ya Mungu, huyo jirani ungemtupa. Kwa hiyo tukisema hurumati llah, tuko pale pale katika mlango, kwa sababu bado itakuwa ukitukuza za Mungu na umetukuza za nani? Mwanadamu fi nafsi alwaqt. Tayeb. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema tena katika aya pili nyingine, waman yu'azzim sha'air Allah, waman yu'azzim sha'air Allah, yoyote anayetukuza matangavu ya Mwenyezi Mungu. Waman yu'azzim sha'air Allah, yoyote anayetukuza matangavu ya Mwenyezi Mungu, fa innaha, basi hakika jambo hilo, min taqwal qulubi, ni miongoni mwa takwa ya nyoyo. Yoyote anayetukuza matangavu ya nani? Mwenyezi. Matangavu tabaan ni jambo lolote ambalo ukilifanya huwa umetukuza mambo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lolote. Kwa hiyo ukiwa wewe ukienda hija utaitekeleza ile ibada ya hija kisawasawa, wewe umetukuza sha'air Allah.
Ukienda hija kule ikafika wakati wa kuchinja ukatoa yule mnyama wa kisawasawa, wewe umetukuza sha'air Allah. Na hata katika hadithi imepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwahi kutoa Mtume kama tunu, alitoa ngamia 100. Ndio ile wa mayuadhim sha'air Allah. Manake Mtume alikuwa akitoa, hatoi kisha akabana. Nafikiri twajua utoaji wangu mimi na wewe. Hapa mtu akitaka wewe utoe, tabaan utatoa kile kilichozidi, tena kile kidogo. Kwa hiyo ukitia mkono mfukoni utakuwa makini sana katika kutoa. 100 100 100 150 pap. Na ni vile 20 huna, ungekuwa nayo 20 pap. Na ni vile 10 huna pia, ungekuwa nayo 10 pap. Kila ukiwa na ndogo ndo unayo itoa. Mtume alitoa ngamia 100. Hadithi yasema katika hao ngamia 100 kulikuwa na ngamia mmoja wa Abu Jahli ambaye ana barra katika pua yake ya dhahabu. Barra ni kile kama kipini ambacho hata wakati mwingine wanawake huweka kwenye pua zao kwa ajili ya pambo. Sasa wakati mwingine huwekwa kwenye ngamia pia akatiwa, na kimewekwa si cha kawaida, ni cha dhahabu. Na Mtume hakusema ngamia huyu ndio ghali zaidi nitamweka nitatoa hawa wengine. Hata huyo pia alifanya nini? Alimtoa. Sasa kila unapofanya jambo kwa uzuri zaidi ambalo ni la kutukuza mambo ya Mwenyezi Mungu, ndio hiyo wa man yu'adhim sha'air Allah. Jambo hilo Mungu asema fa innaha min taqwal qulub, ni miongoni mwa kudhihirisha kwamba nyoyo hii ya huyu mtu ni nyoyo ya takwa. Mtu ambaye moyo wake hauna takwa hawezi kufanya hivyo. Basi na aya ya tatu ambayo ndio ya mwisho, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amesema wakhfidh janahaka lilmu'minina, na uinamishe ubawa wako kwa waumini. Wakhfidh janahaka, na uinamishe ubawa wako kwa waumini. Inamisha ubawa, hakuna mwenye ubawa katika sisi, lakini maana yake ni kwamba uwe na unyenyekevu mbele ya waumini wenzako. Usipende kuwa juu, usipende kuwaonesha kwamba mimi niko, usipende kuwaonesha kwamba sisi ndio wale. Ikhfidh janahaka lilmu'minin. Hizi aya tatu, taban bado aya moja ya nne. Mwenyezi Mungu amesema katika hii aya nne, man qatala nafsan, yoyote mwenye kuua nafsi, bighairi nafsin, pasi na nafsi, fakaan au fasadin fil ardhi, au akaleta ufisadi katika ardhi, fakaannama, basi ni kana kwamba qatala nnasa jamian, amewaua watu wote. Waman ahyaha, na mwenye kuhuisha nafsi hiyo, fakaannama, basi ni kana kwamba ahya nnasa jamian, amewahuisha watu wote. Hizi ni aya nne. Aya mbili za kwanza zimetaja kuhusu Mwenyezi Mungu, lakini tumebainisha kwamba bado zatuzungumzia sisi. Aya mbili za pili, moja imetaja kuinamisha ubao kwa waumini, kana kwamba zatuashiria kwamba miongoni mwa haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ambao tutasoma ni kwamba ukutana na Muislamu mwenzako uwe wewe ni mtu ambaye uko chini, usipende kuwa juu. Na aya mwisho pia imetuonesha kana kwamba ndani hapo tutasoma kwamba haki ya Muislamu ni usitoe nafsi yake bila ya sababu ya kutolewa nafsi hiyo. Bimaana usimuue Muislamu mwenzako, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Na hata sababu ikaweko pia, kama ilikuwa ni kisasi wa kuchukua kisasi hicho, sio wewe. Tumeelewana, sio? Kumwaga damu ya Muislamu mwenzako ni miongoni mwa madhambi makubwa. Mungu amesema fakaannama qatala nnasa, hukumu yako kama umeua dunia nzima, na nafsi moja ukaisababishia maisha, fakaannama ahya nnasa jamia, wewe pia ni kama umeisababisha maisha ya watu wote. Tayib, aya nne hizi zimeshatufungulia mlango. Sasa tuingie katika ahadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi ya kwanza, wa an Abi Musa, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Musa al-Ash'ari. Taban huyu ni Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema Abi Musa al-Ash'ari, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtumi sallallahu alayhi wasallama amesema, almu'minu, mu'mini, lilmu'mini, kwa mu'mini mwingine, kalbunyani, ni kama jengo moja, yashuddu, lakaza, ba'dhuhu, baadhi yake, ba'dhan, baadhi nyingine, washabbaka, na akashikanisha ama akaambatanisha, baina asabi'ihi, kati ya vidole vyake. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi bila shaka iko wazi na huenda tumeshaisikia mara kwa mara kwamba Muislamu miongoni mwa anavyotakiwa kuwa na Muislamu mwenzake, kumheshimu Muislamu mwenzake na kumtukuza Muislamu mwenzake, ni Muislamu mbele ya Muislamu mwenzake wakae kama vile jengo moja. Waislamu twatakiwa tuishi kama vile jengo moja. Jengo moja huwa likikazana lilo kwa lilo. Ukuta huu bila ya ukuta huu, huu ukuta ungelikuwa ushaanguka zamani. Si kwamba haungesimama, lakini ungelianguka. Na hata huu pia bila ya huu, huu ungelikuwa ushaanguka. Na huu bila ya huu nao pia ungekuwa ushaanguka. Na sakafu bila hizi kuta nne ingelikuwa imefanya nini? Imeanguka, wala isingesimama. Kila mmoja katika hizi kuta imemshika mwenzake, ndio maana wakawa na nguvu hawa. Kila mmoja amemshika mwenzake, ndio maana wako imara, wanaweza ishi hata karne moja, miaka 100 na ili jengo liko. Basi mfano huo huo ndio Muislamu anavyotakiwa kuwa pamoja na Muislamu mwenzake, washikane. Tunasema aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Kiswahili tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tumeelewana sio? Mkishikana siku zote nyinyi mtakuwa na nguvu. Na mfano mzuri ambao nyote mwaujua ni ile aya, idh hadara Yaqub al-maut. Nabii Allah Yaqub alipokaribia kufa aliwaita watoto wake, sio? Watoto 10 na ngapi? 12. Akawapatia vigongo, akavifunga vigongo 12, akampa kila mmoja mmoja avivunje. Na kila mmoja alijaribu kuvivunja kwa pamoja, haikuwezekana. Kisha akavitoa kimoja kimoja akawapa. Hiyo hata haina kazi. Pap pap pap, wakavivunja vote. Kisha akamwambia huu ni mfano. Siku zote mkishikana, basi adui hawezi kupata nafasi ya kuwavunja nyinyi na kuwamaliza. Lakini siku zote mkitengana, kila mmoja akaona yeye amejikwasia, hamtaki mwenzake. Kila mmoja mimi sina haja na yule, basi yule adui anaweza kuingia katikati na akawamaliza kiurahisi kabisa. Tumeelewana? Huo ni mfano wa ndugu, ambao mfano huo huo ni kwetu sisi Waislamu kulingana na hii hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya pili, wa anhu, na imepokewa kutoka kwake yeye ambaye ni huyo tuliomtaja hadithi ya kwanza, na si mwingine ila ni yule yule Sayyiduna Abi Musa al-Ash'ari. Qal, amesema tena hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man, yoyote ambaye kwamba marra, amepita, fi shay'in, katika kitu chochote, min masajidina, kutokamana na misikiti yetu, au aswaqina, au masoko yetu, wa maahu, na kiko pamoja na yeye, nablun, kitembe, falyumsik, basi na azuie, au liyaqbid, au na ashike, ala niswaliha, juu ya nta yake, bikafihi, kwa kitengele chake, an yusiba ahadan, Pita, sio anaingia. Sasa ikiwa kupita, Mtume akwambia kama wapita mfumo, na nafikiri tunajua fumo ule kama mkuki ule, si ndio? Aghlabia huku mwisho huwa una nta ya kudungia. Ukiwa hauna nta ya kudunga, hiyo mfimbo ama mgongo. Tofauti ya gongo ama rungu na fumo ni ile nta kule mbele. Sasa ukipita msikitini, njia ya msikiti au si msikitini, hata sokoni wapita, basi lile fumo lako shika kule juu, ile nta ile ishike uizuie, kwa sababu ya kuchelea katika ile tembea yako lisije likadunga Muislamu mwenzako, kisha ukawa umepata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa kupita, zuia ile nta. Je, kuingia nao msikitini itafaa? Bila shaka itakuwa haifai. Na ikiwa ni dharura kuingia nayo, je, itaruhusiwa uingie nayo halafu umeishika tu namna hiyo waonesha watu? Bila shaka itakuwa haifai. Na ikiwa haya hayafai, basi kule kushikia na silaha mtu ikamfanya mwenzake fahamu matani matani vile, oh, kisu hichi kina makali, basi hiyo ndio haifai kabisa. Mmenielewa vizuri? Hiyo ndio haifai kabisa. Kwa ajili hiyo silaha yoyote tengeneza kwa sababu ya kumwonyesha mwenzako kwamba wewe una nini, una silaha. Silaha yako ukipita nayo sokoni, ambako sokoni ni mkusanyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, msikitini ni mkusanyiko wa Waislamu watupu, lakini wapita hizo njia, basi izuie ile silaha isije ikampata mtu ukapata dhambi. Hadithi ya tatu, wa ani Nu'man ibn Bashir, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qal, amesema huyu sahaba wa Mtume, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kusikitikiana kwao, wataatufihim, na kufanyiana upole kwao, mathalul jasadil wahidi, ni mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu, zama ikishitaki kutokamana na mwili huo, udhun, kiungo kimoja, tadaa, huitana, lahu, kwa kiungo hicho, sairul jasadi, baki ya mwili, bisahari, kwa kukesha, walhumma, na homa. Muttafaqun alayhi. Hadithi pia imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hiyo ndio imekwenda katika ile daraja ya juu kabisa. Angalieni uzuri ndugu zangu, kuanzia hadithi ya kwanza mpaka hii hadithi ya tatu twaelezwa namna gani watakaniwa uwe na Muislamu mwenzako. Hadithi ya kwanza, wewe na Muislamu mwenzako kama jengo moja, ndivyo alivyotuambia. Hadithi ya kwanza, wewe na Muislamu mwenzako kama jengo moja, bimaana mwatakaniwa mupendane na muelewane. Hadithi ya pili imetuambia kwamba unapopita mbele ya Waislamu kwenye misikiti na nini, zuia silaha yako, kumaanisha hutakaniwi kukusudia madhara kwa Muislamu mwenzako au hata kwa bahati mbaya. Hadithi ya tatu, Muislamu kwa Muislamu ni sawa na kiwiliwili kimoja. Wewe angalia siku ukiumwa na jicho, shekhe, hulali hulali, waumwa na jicho, wausikia uchungu kwenye kitwa, sikia uchungu kwenye mikono, nenda kacheze mpira uumie mguu. Umeumia mguu, lakini kichwa pia kitagonga, mikono haifanyi tena kazi. Mtu ukunguae ukucha, watembea ukakungua, uliokungua ni nini? Ukucha peke yake. We hutolala usiku mzima, mwili mzima huwa kama umeitana, ule mwili huwa kama umeambiana, macho yaiambia kucha, tuko pamoja, hauko peke yako. Miguu huwa nao kama iambia kucha ya mkono, tuko sote.
Umefahamu? Kila kiungo, kichwa, vyote vyashirikiana katika yale maumivu. Hii tafsiri yake ni nini basi? Tafsiri yake ni kwamba Muislamu mwenzako akipatwa na jambo la furaha, hata wewe pia watakaniwa ufurahi, na akipatwa na jambo ambalo ni la karaha, wewe pia watakaniwa usiwe na furaha, kwa sababu Muislamu mwenzako hana raha. Lakini Muislamu mwenzako, kwa mfano jirani yako ana msiba, hapa kwako nje wewe maspika ushaleta, wasema mimi leo nafanya pati. Hata ule jirani atafikiria kama umeita maspika kwa sababu yeye ampatwa na msiba, wafurahikia msiba wake wewe, basi ni makosa. Watakaniwa wewe kwa Muislamu mwenzako ufil kama vile wewe na yeye ni kiwiliwili kimoja. Akiumia yeye umeumia wewe, akiumwa yeye umeumwa wewe, na akifurahi wewe pia wafurahika. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, na ndio maana sisi huambiana sana, jamanini, Uislamu ni dini ya kupendana. Uislamu ni dini ya kupendana. Hakuna sababu ya kutompenda mwenzako. Ikiwa sababu hiyo iko, jitahidi uiondoshe, urudi kwenye asli. Asli yetu sisi ni kupendana na kuelewana. Kutopendana ni jambo ambalo hutokea kulingana na ubinadamu. Basi likitokea laondoshwa, halafu yale mapenzi yanarudi pale pale mahali pake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotufundisha. Hadithi ya 4, wa an Abi Hurairata, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, amesema qabbala an-nabiyyu, alibusu Mtumi mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama Al-Hasan ibn Ali, alimbusu Sayyiduna Al-Hasan ibn al-Imam Ali radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaelee hao wawili, yani Al-Hasan na Al-Imamu Ali. Wa indahu, na yuko mbele yake, yani wakati Mtume akimbusu Hasan yuko hapo Al-Aqra' ibn Habis, yuko bwana alokuwa akiitwa Al-Aqra' ibn Habis. Faqala Al-Aqra', akasema huyo Al-Aqra', inna li, hakika ninao mimi, ashratan, 10, min alwaladi, kutokamana na watoto, ma qabbaltu minhum ahada, sijabusu miongoni mwao mtoto yoyote. Fanadhara ilaihi Rasulullah, akamtizama yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, faqal, akasema man la yarham la yurham, asiyerehemu harehemewi, asiyesikitika hasikitikiwi. Mtume akamwambia maneno hayo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, nao pia imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na Imam Muslim. Angalieni uzuri hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ya Mtume yatufundisha baadhi ya mambo, na miongoni mwa mambo inayotufunza siku zote, mkubwa ama kiongozi atakiwa awe na sikitiko kwa wale wadogo, atakiwa awe na sikitiko kwa anaowaongoza. Kwa hiyo baba ndani ya nyumba si ni kiongozi, si ni mkubwa, atakiwa awe na sikitiko na wale wadogo, awahurumie. Na miongoni mwa dalili za mzazi mwenye huruma kwa mtoto wake, sana sana hupenda kumbusu, sana sana hupenda kumbusu, umefahamu, kumkumbatia. Na miongoni mwa dalili za mzazi ambaye hana huruma na mtoto wake, kwake yeye huwa tabu kumbusu mtoto wake. Sasa Mtume amemshika Hasan yambusu, yuko huyu Al-Aqra hapo, na Al-Aqra ameitwa jina la Al-Aqra kwa sababu alikuwa kipara, ana upara, yani si kitwa chote, ana upara katika mwili wake, katika kitwa chake. Lakini jina lake si Al-Aqra, jina lake ni Firas ibn Habis.
Alikuwa hapo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akastaajabu, ah, ya Rasulullah, umembusu? Mtume akamwambia mmembusu, mimi nina 10 sijawahi kubusu hata mmoja. Mtume akaona huyu yaonekana sikitiko katika moyo wake liko kidogo, ndio akamwambia man la yarham la yurham. Tumeelewana? Na iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alisema man bada faqad jafa, man bada faqad jafa, anayeishi mashambani huwa na tabia za jafwa, huwa na tabia za ushupavu ushupavu na ugumu ugumu. Na huu Al-Aqra alikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao ni wapi kule mashambani, ni Arabi huyu. Na aghlabu ya Arabi, mtu ambaye ni wa mashambani, mtu wa mashambani ana tofauti sana na mtu wa mjini. Hata akiingia leo utamjua huyu ameingia leo. Umefahamu? Kuna baadhi ya mambo fulani na tabia huwa hajaziacha, na miongoni mwa tabia hizo ana tabia kama jafua jafua, ushindani ushindani, nini nini, yani kama kukosa kosa huruma kiasi fulani, ana roho ngumu ngumu. Maana kule mashambani mashambani, mara akifanya hivi chui, akifanya hivi fisi, simba, yani ana moyo ambao si kama wewe. Na ndio hata katika ile atarikhu alkauni ile ilotungwa, umefahamu, iloandikwa, kuna maneno amesemwa pale watu wa mjini katika kutofautisha baina ahlul hadari wa ahlul badia, tofauti ya watu wa mjini na mashambani. Miongoni mwa maneno yaliyoandikwa pale kumeandikwa wayuhibbuna ad-da'ata wan-nidham, wayuhibbuna ad-da'ata, watu wa mjini wana tabia ya uoga na pia wana tabia ya kupenda kupangilia mambo vizuri. Yani ukiingia nyumbani kwake, nyumba safi, rangi, mapazia, masofa, kila kitu. Umefahamu? Hizi ni sifa za watu ambao sana sana ni mjini mjini, lakini pia aghlabu waoga. Umefahamu? Haimaanishi si mashujaa, yani hawajazoea mambo ya mizozo na fujo fujo, hawajazoea. Watu wa mashambani aghlabia mashujaa, kwa sababu yale mambo ya kutishatisha huwa wao wanayaishi na kwa wao ni mambo ya kawaida tu. Sasa mtu wa mjini ana tofauti na mashambani, na miongoni mwa tofauti huwa hana sikitiko kidogo. Ndio Mtume akamwambia man la yarham la yurham. Man la yarham la yurham ina tafsiri nyingi, lakini hii moja ndogo ambayo huwa tuitafsiria nao tukome na hii, asiye rehemu na yeye pia harehemewi. Haya, hadithi ya tano. Wa an Aishata radhiyallahu anha qalat, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha amesema, qadima nasun, walikuja watu, min al-a'rabi, kutokamana na wabedui, Waarabu wa mashambani, walikuja ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walimjilia Mtume. Faqalu, wakasema, atuqabbiluna sibyanakum, je, mwawabusu watoto wenu, mwawabusu? Faqalu, wakajibiwa, naam, ndiyo sisi watoto wetu tawabusu. Qalu, wale watu waliokuja wakasema, lakini sisi wallahi tuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma nuqabbilu, hatubusu yani watoto wetu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume hapo akasema, awa amliku, je, nitawamilikia jambo gani? In kana ankana Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu nazaa min qulubikum rahmata, ameondosha katika nyoyo zenu sikitiko. Muttafaqun alayhi. Hadithi kadhalika imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Nayo pia yazungumza kama ile ya mwanzo. Hata baadhi ya ulama wametaja kwamba hawa mabedui waliomjilia Mtume hapa wakamuuliza, mabusu watoto wenu? Wanasema ni huyo huyo Al-Aqra'u ibn Habis tuliomtaja nyuma, huyo huyo. Baadhi ya ulama wanasema hii qadima nasun, walikuja Watu ni huyo Al-Aqra pamoja na watu wengine, lakini yeye. Wakauliza pale kwa maswahaba, ni mabusu watoto? Maswahaba wakamwambia nini? Tabusu. Kana kwamba kule kwa mjini mtu akionekana yambusu mtoto watu wanamshangaa, wambusu, wambusu. Ena amefanya jambo kubwa, utambusu vipi wewe mtoto? Akaona huu mushkili, wacha tuende tukautoe kule kwa Mtume. Wakaenda, wakifika wakauliza tayari kwa mshangao, ni mabusu watoto? Wale wakaambia wakasema sisi bana hatubusu. Hapo ndio Mtume akawajibu yeye, akawaambia awa amliku, mimi nitawamilikia sikitiko gani? Ama je, mimi nina uwezo wa kumiliki kuregesha sikitiko katika nyoyo zenu ikiwa Mwenyezi Mungu sikitiko hilo ashafanya nini? Shalitoa. Nyinyi sikitiko kwenye nyoyo zenu hakuna, na maadamu Mungu amelitoa basi wa kuliregesha hakuna. Ni murudi katika hali yenu ya kawaida, muwe na huruma na watoto wenu, na miongoni mwa huruma ni mtu kumbusu mtoto wake. Tumeelewana sio? Aha. Hadithi ya sita ambayo ni fupi sana. Wa an Jarir ibn Abdullah, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, ambaye hasikitikii watu Mwenyezi Mungu naye hafanye nini? Zote ziko katika maana moja, zote ziko katika maana ile ile, man la yarham la yurham, ziko katika maana ya awa amliku in kana Allahu nazaa min qulubikum arrahmata, zote ziko katika maana moja. Muislamu sifa ya sikitiko atakanayo ni sifa yake, sifa ya sikitiko atakanayo ni sifa yake, kwa sababu ni fahari ukiwa wewe ni mtu mwenye sikitiko. Tabaan, bado hadithi mbili tuwe tumekaribia katika kikomo chetu. Hadithi ya saba, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum linnas, zama atakaposwali mmoja wenu kuwaswalisha watu. Wewe siku hiyo umepishwa kiblani uswalishe, uwe imamu. Mtume asema falyukhaffif, basi na akhafifishe. Yani usitie watu adabu, usiwakomeshe, usiseme leo watakipata pata, ukaingia mule katikati katikati ambako hata ukikosea wakukukumbusha hakuna. Lengo lako ni kuambia wao, msinione kila siku napita pita tu hapa na shati na suruali, mi pia niko chonjo. Lengo lako ni kufikisha huo ujumbe, wala si swala. Ukaamua kuwapiga na kiraa cha nguvu. Nafikiri nimewahi kuwaambia mara fulani, kuna kijana aliwahi kuswalisha hapa Swalihina, akaswalisha swala ya alasiri kutoka saa 10 mpaka saa 11 takriban na robo elekea na nusu, watu waswali rakaa 4. Sasa akimaliza swala wazee wakawa wakali, umefahamu, utatuswalisha vipi swala hiyo? Kisha yeye ameshikilia msimamo, asema hii ndo swala ya Mtume, hii ndo sunna. Hakuna sunna hiyo, ni makosa ukifanya hivyo. Na shekhe letu Mwenyezi Mungu amrehemu Albidh alikuwa na maneno akisema swala zetu zina mushkili sana, kwa sababu wengi wetu hatuswali swala ndefu ila tukishika spika. Yule yule mtu ambaye spika ilipokuwa swalatul maghrib rakaa ya kwanza alianza Yasin, huyo huyo stima zikipotea atasoma inna a'tainaka al-kauthar. Si kama nielewa? Huyo huyo, kwa sababu kile kinachompa kusoma kisomo kirefu sasa hakiko. Kwa ajili hiyo mwisho wa siku tutakuja kupata mtu huyu huswalisha swala ndefu kwa kuwaonesha watu, na hapo ndipo umepotea, umeharibikiwa na swala yote. Wewe unaposwali Unaposwalisha hali yako iwe ni hali ile ile moja. Zipime swala zako zisiwe tofauti peke yako na ukiswalisha watu. Ukiswalisha watu watakaopita sika na hawandi, hijazi, bayati, manake uwajulishe watu na kwenye naghma pia niko. Ukiswali peke yako alhamdu, hata kuvuta alhamdulillahi rabbil alamin huvuti. Wakoma mbio mbio alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, kwa sababu peke yako si sawa. Si kama tumeelewana? Na wako baadhi ya watu ambao wakijua ala sabili almithal, huyu mtu yeye ajua bana, mimi na yule pale hatuelewani, tuna ugomvi. Akikuona siku umeingia msikitini, kama ule ugomvi wenu pia huutia ndani ya swala, yani nitamuadhibu kupitia swala. Watu huadhibiwa kupitia swala. Uko nyuma washangaa, mbona huyu leo yarefusha? Kumbe yeye pale moyoni mwake ajiambia, maratibu mtaniwia radhi, mimi kuna mtu hapo namtia vikoto. Makosa. Tumeelewana? Makosa sana, tena chunga sana. Haimaanishi wewe huipati Qur'an ukiwaswalisha watu kwa sura za kawaida. Haimaanishi wewe huipati Qur'an ukiwaswalisha watu swala ambayo kila mtu atakuwa ndani ya khushu' yake. Haimaanishi wewe upate Qur'an, waipata, lakini wewe watunga ibada za watu zisiharibike kwa sababu yako. Na sote twaijua hapa hadithi ya Muadh, si ndio? Muadh alikuwa akiswali kwa Mtume msikitini na huko mjini kwao kijijini watu wanamsubiri, kisha hutoka kule mbio mpaka huku, akaja watu wamsubiri, yeye ndio imamu aswalishe tena. Kwa hiyo swala moja ya faradhi au swali mara ngapi? Mbili, moja ni faradhi, moja ni sunna. Akija kuswalisha watu ujue wamemsubiri kitambo, alafu akifika tena yarefusha. Masahaba akienda shtaki, ya Rasulullah, turefushia. Mtume alimuuliza Muadh akamwambia, vipi? Afattanun anta ya Muadh, wafitinisha watu? Kumaanisha kurefusha refusha swala mpaka watu ikawa kereka ni miongoni mwa sampuli za kufitinisha watu katika dini na kuwakimbiza kwenye ibada. Umenielewa sio? Unaposwalisha hata kama umezisikia spika za kubali, siku hiyo umejisikia una nishati ya kusimama, swalisha swala ya kawaida, kisha simama kuswali sunna peke yako, tumia jisali zima, hakuna kukuingilia, peke yako. Mmenielewa? Sasa hadithi yasema idha salla ahadukum linnas, anaposwalisha mmoja wenu kuwaswalisha watu, falyukhaffif, basi na akhafifishe. Fa inna fihim, hakika kuna ndani yao aldhaifa, dhaifu. Dhaifu anayekusudiwa hapa ni mtu dhaifu wa kimaumbile. Wajua viwiliwili vyetu havifanani. Kuna watu maumbile yao hawawezi kusimama sana, mara kisunzi chini, sio? Kuna watu damu yake labda pengine ina upungufu na hajui mwenyewe, yuaishi tu. Wewe umekuwa unamsimamisha kisawasawa ukamletea matatizo. Kuna madhaifu katika swala. Wasakima, na mgonjwa. Ama wagonjwa hakuna katika swala? Wako. Walkabira, na mzee. Kuna wazee wako katika swala pia. Mtume akasema wa idha salla ahadukum, nazama atakaposwali mmoja wenu, linafsihi, kwa nafsi yake, falyutawil ma shaa, basi na arefushe anavyotaka. Mwaelewa maana anavyotaka? Wataka masaa mangapi? 4, 5. Refusha unavyotaka. Ukitaka anza swala, muhimu uwe tu haujatoka nje ya wakati. Swali ya dhuhuri peke yako kuanzia wakati wa dhuhuri mpaka saa 9. Saa 9:15 ndio uko attahiyatu almubarakatu, taratibu. Atakaye kuingilia ni nani? Hakuna. Lakini ukiswalisha watu, chunga watu kuliko kujichunga wewe mwenyewe nishati yako na kisomo chako. Na hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zinazotujulisha kwamba heshima ya Muislamu Unavyotakiwa uwe na Muislamu mpaka kwenye ibada watakiwa mtunge, sio nje tu mkutana nje msalimiane vizuri, muulizane hali na nini, muelewane, la hata kwenye ibada pia tunga Waislamu wenzako. Usifanye jambo watu wakainuka wakauzungumza na nini. Na baadhi ya misikiti inayojengwa leo, wale matajiri imani zao ni kwamba huu msikiti hawezi kuuswalisha ila mtu aliyehifadhi Qur'an. Na hawa matajiri ndio ambao kisha mwishowe hufanya swala zikawa ndefu, zikarefushwa. Kwa sababu ikiwa mimi umeniajiri kwa sababu nimehifadhi Qur'an, unafikiri mimi nitasoma Samai Dhatil Buruj ambao wewe tajiri yangu waijua? Utasema nini tajiri yangu? Asoma zile zile ninazozijua. Mimi nataka nimsikie yapita sehemu mimi sielewi. Kwa hiyo yule tajiri amenisababisha mimi pia nianze kuingia katikati kule, alafu nikikwama nimeingia ndani ya matope, nibakie na kodoa macho tu, wa wa wa, mbele siendi, nyuma sirudi, nimebaki hapo hapo, wakunambia hakuna. Sijui mwanielewa. Na ukisikia msikiti umejengwa huwekwa paka na mainterview kabisa, tena mtu ene na shahada yake ya tahfidhi, mambo ambayo hakuna kwa wanazuoni. Nenda kasome shurutul imama, utapata katika sharti za uimamu, kitu cha kwanza imamu awe ni al-afqahu, yule mwanachuoni zaidi wa fiqhi, anayeielewa sheria. Huu ndio bora wa kwanza kuswalisha. Al-afqahu thumma al-awra'u, sisi nakwenda hivyo, thumma al-asannu, sijui thumma al-aqdamu hijratan, thumma sijui nini, zafuatana. Fa intasawaya, watu wawili wakipatikana wako sawa sawa katika zote, ndo huanza kuangaliwa pengine mwenye umri zaidi ni nani, ambaye sijui ukoo wake wa Kiislamu tangu zamani zaidi ni nani, uangaliwa mambo fulani ili awekwe mmoja. Lakini hifdhul Quran kaitafute katika vitabu vyote vya fiqhi kama utaiona. Ingawaja hatusemi kwamba ni makosa ukifanya hivyo, ndio uzuri zaidi, ama sio? Kwa sababu waliohifadhi Qur'ani aghlabu na hizo sheria pia yazijua. Lakini tunachokizungumza ni kwamba isibanwe mpaka ikafanywa kwamba ambaye hajahifadhi hastahiki kuwa imam. Pengine mwishowe ikachukuliwa mtu amehifadhi tu halafu hajui kitu chochote, ndio pale ubidi sa msikiti kwa ajili ya watu wawili, mswalishaji kwa sababu amehifadhi Qur'ani, kisha kuajiriwe na shekhe wa kuzungumza, kutoa mawaidha, kutoa madarsa, sababu imamu hawezi. Lakini kichukuliwa mtu msomi atafanya kazi zote kwa pamoja. Tabani inshallah mpaka hapo tutakoma katika hii hadithi ya 7. Wiki inayokuja Mungu akituweka hai tutaendelea mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.